Hatua ya pili, andika mpango wako. Unajua watu wengi sana huwa wanaisahau hatua hii. Mpango usiishie tu kichwani. Mpango ni lazima uandikwe. Chukua daftari, andaa daftari maalum, uwe na peni, uwe na vifaa vyote ambavyo vinahitajika. Andika mpango wako. Ninataka kufungua biashara ya kuuza vinywaji baridi kufikia mwezi Disemba. Ninataka kuweka akiba ya shilingi milioni 2 ndani ya miezi 12. Ninataka kuoa baada ya muda fulani. Andika kwenye daftari. Unajua akili ya mwanadamu au ubongo wa mwanadamu umejengwa kuamini kwamba chochote ambacho huwa kinaandikwa kwanza ndio kitu muhimu, alafu ndio kitu ambacho kinatakiwa kifanyiwe kazi. Ndio maana ulipokuwa shuleni walimu walikuwa wanakulazimisha uandike. Wao waliamini kwamba mwanafunzi anapoandika ubongo unachakata kwamba kitu kinachoandikwa kwanza utakikumbuka, lakini pia ndicho kitu ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi.